Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz wa innaka la'ala khuluqin adhim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Sasa tunaanza somo letu hili la akhlaqi tukiwa kwenye muhtasari huu mukarara makarimul akhlaqi, na leo hii tunaondokea hadithi ya 103. Hadithi ya 103 inasema an Iyas ibn Salamata al-Akwa'i, hadithi kutoka kwa Iyas ibn Salamata al-Akwa'i radhiyallahu anhu, amuiradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema inna abahu haddathahu, hakika baba yake alimsimulia, anna rajulan, hakika mtu mmoja, akala inda rasulillahi, alikula mbele ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, bishimalihi, kwa mkono wake wa kushoto. Faqala, na akasema Mtume kumwambia yule mtu, kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kuliani. Faqala, akasema Mtume kumwambia yule kijana, kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kuliani. Qala, akasema yule mtu, la astati'u, siwezi kula kwa mkono wa kulia. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, baada ya kumjiwa yule mtu amesheheni kibri, tena kibri cha kweli kweli kabisa, anajibu uso kwa macho, yani anamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallama maneno ya kifedhuli, la astati'u, siwezi kula kwa mkono kulia. Mtume akamwambia la stata'ta, na hutaweza tena. Ma manahu illa alkibru, hapana kilichomzuia yeye isipokuwa ni kibru, kibri. Na kibri tumesema ni batarul haqi wa ghamtu nnasi, ni kukataa haki inayokujilia ukajiona kwa ukubwa niliokuwa nao, kwa cheo nilichokuwa nacho, kwa utajiri niliokuwa nao, kwa uzuri niliokuwa nao, siwezi kuambiwa na mtu mdogo kama huyu maskini asiye lolote, lakini na ukafika kudharau. Hicho ndicho kibri. Ma manahu illa alkibru, hapana kilichomzuilia yeye kutokana na kufuata maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama isipokuwa ni kibri tu, kujiona, kujifanya mbabe, wakati ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema kwa yale ambayo Mungu kayasema mwenyewe kwamba al-adhamatu izari, kutaka ukubwa kwangu mimi ni kama shuka, wal kibriyau ridai, na kujifanya mbabe kwangu mimi ni kama kishali. Faman nazani wahidan minhuma, na yule atakayetaka anivue kimoja katika viwili hivyo, kishali au ile shuka, alqaituhu fi nnari, nitakwenda kumtupa kwenye moto wa jahannama siku ya Kiyama. Kuonesha kwamba kibri ni jambo hatari sana, yani ni maradhi hatarishi. Ni afadhali uwe na maradhi yote yale ambayo ni tishio la maisha yako, basi bado una kheri, kwa sababu kupata maradhi si kuharamisha pepo, kwamba maradhi hayaharamishi pepo, lakini kibri kinaharamisha pepo. Kwa hiyo ma manahu illa alkibru, hapana kilichomzuilia yeye isipokuwa ni kibri tu. Qala, akasema yule baba wa Iyas ibn Salama, Fama rafaaha ila fihi, hakuweza tena kuinua ule mkono wa kulia na kuupeleka kinywani kwake. Ila fihi, na kuupeleka kinywani kwake, yani kuupeleka mdomoni, kwa maana hakuweza tena kula kwa mkono kulia ulipooza ule mkono. Sasa haya yalifanyika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini upo uwezekano wa kukatazwa jambo baya na ukafanya ushindani kwa kujiona, ukafanya kibri kwa kujiona, matokeo yake ukapata hasara ya moja kwa moja, mithili ya vile ambavyo imempata kijana huyu hasara ya kutokuweza tena kula kwa mkono kulia baada ya kupooza mkono wake. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Nini tunajifunza kwenye hadithi hii? Tunajifunza kwenye hadithi hii, kwanza ni sunna, na wengine wamesema ni wajibu kula mtu kwa mkono wa kulia, kula kwa mkono wa kuliani. Wengine wamesema ni wajibu, wengine wamesema ni sunna. Na wanaosema ni wajibu wao wanasema kwamba Mungu amesema katika Qur'ani, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui, kwa hiyo na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui wenu. Sasa unapokula wewe kwa mkono wa kushoto, ina maana umemfanya huyu sheitani ni rafiki yako, labda ni kaka yako au ni baba yako au ni babu wako pengine. Lakini si hivyo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa maelekezo kwa kusema, idha akala ahadukum falyakul biyaminihi, mmoja wenu akila ale kwa mkono wa kuliani. Wa idha shariba, na atakapokunywa, falyashrab biyaminihi, anywe kwa mkono wake wa kuliani. Fa inna shaitana yaakulu bishimalihi, kwa sababu shaitani anakula kwa mkono wake wa kushoto, lakini wayashrabu bishimalihi, na anakunywa pia kwa mkono wake wa kushoto. Sasa wanasema baadhi ya wanazuoni wale wanaosema kula kwa mkono wa kulia ni sunna, wao wanasema kila kile kilichokuja katika sheria ambacho manufaa yake yanamwendea mtu mmoja na hayamwendei mtu mwingine, wanasema kwamba hiki kiko kwenye upande wa sunna, kwamba ukila kwa mkono wa kushoto athari zake haziendi kwa mwingine, lakini ukiangalia kwa kina, ukila kwa mkono wa kushoto athari zake zinakwenda kwa wengine, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anakula, lakini akaja mtu mmoja ambaye njaa imemshika sana, na alipofika hata hakusubiri ruhusa vizuri, akaanza kuingiza mkono shoto. Mtume akaukamata. Kwa nini? Akawa kwa sababu ataingiza sheitani huyu, na akaeleza kwamba huyu angelimuingiza sheitani akala pamoja na sisi. Na kwa amri nyingine ilivyokuja, wakati Mtume amemfundisha adabu za kula Umar bin Abi Salama au Umar bin Salama kwa baadhi ya riwaya, basi alimwambia ya ghulam, ewe kijana, ewe mtoto, samillaha, unapokula sema bismillah, wakul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kuliani, wakul mimma yalika, kula pale mbeleni kwako. Sasa wanasema washarih wa hadithi hii kwamba hii ni amri ya mtu mmoja mmoja, haimhusu mmoja tu dhidi ya wengine. Kwa hiyo ala kulli hali tunapata hapa adabu ya kula, nayo ni kula kwa mkono wa kuliani. Lakini vile vile yanapokujilia mawaidha, ima maonyo, yani taaluma inakuelekeza hivi, basi kubali hiyo haki, usijiangalie ulivyo. Aliyekuambia ni mdogo pengine kuliko wewe, au una fedha yeye hana, au wewe una cheo yeye hana. Usiangalie kitu hicho, kwa sababu hapa itakuwa pana kibri, na kikiwepo kibri basi kinaharamisha pepo moja kwa moja. Tumefahamiana eh? Na huenda yakaja yakakupata maafa mfano haya aliyompata kijana huyu. Sasa Mtume akamwambia kwamba kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kuliani. Qala, akasema la astatiu, siwezi hilo. Qala, akasema Mtume la statata, na hutoweza. Baada ya kuhakikisha huyu mtu ana kibri na hawezi kubadilika. Ma manaahu illa alkibru, hapana kilichomzuilia yeye kula kwa mkono wa kuliani isipokuwa ni kibri. Qala, akasema babake Iyas, fama rafaaha ila fihi, hakuweza tena kuinua mkono ule na kuupeleka kwenye kinywa chake. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Tumefahamiana vizuri. Hadithi ya 104, An ibni Umar radhiyallahu anhuma, hadithi kutoka kwa Ibni Umar awairadhi Mwenyezi Mungu wa ili hao, qala, kasema samitu Rasulallahi, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam yakulu, anasema hivi: man ta'azzama fi nafsihi, mtu mwenye kujitukuza mwenyewe, mwenye kujikweza mwenyewe, akawa anataka ajipandishe daraja mwenyewe, au ikhtala fi mishyatihi, au yule atakayeringa kwenye mwendo wake, anakwenda mwendo wa maringo, kifua kule, kiuno kule, mkono kule, na mguu mwingine uko kule. Na tendo hili hufanywa sana na wale watu wenye kibri ambao wanajionaona hivi kama warembo sana, au anazo pesa boss. Lakini zaidi na zaidi tabia hii hufanywa na akina mama wale wahuni wahuni au wazinifu wazinifu. Man ta'azzama fi nafsihi, mtu atakayejikweza kwa nafsi yake, yani kujifanya yeye ni mkubwa ni mtukufu. Au ikhtala fi mishyatihi, au ikhtala fi mishyatihi, au akaringa kwenye mwendo wake, laqiya Allaha, atakutana na Mungu, wa huwa alaihi ghadbanu, na hali ya kuwa Mungu juu yake amekasirika. Tumefahamiana eh? Na kila ukitaka kujipandisha mwenyewe Mungu atakushusha. Lakini si hilo tu, hayajaisha. Au pale itakapokuwa unakwenda mwendo wa kuringa, kama kwamba labda utafika urefu wa jabali kwa kwenda juu, au labda kwa chini utatoboa ardhi. Basi kwa hali kama hiyo, mtu ikiwa ataondokea nayo duniani, basi atakutana na Mungu na akiwa Mungu amekasirika naye, na hiyo ni ishara ya kuingizwa motoni mtu huyo. Mfahamiana vizuri. Rawahu Ahmad, amepokea hadithi hiyo Imamu Ahmad. Mtu anavyotakikana aende hapa duniani, aende kwa unyenyekevu, kama Luqmanul Hakim alivyomwambia mwanawe, wala tamshi fil ardi maraha, usiende kwenye ardhi hii katika hali ya maringo, usiende ukiwa unaringa. Hii ardhi inakuambia maneno mengi, hii huyasikii tu. Wala tamshi fil ardi maraha, wala usiende katika ardhi hali ya kuwa unaringa. Tumefahamiana eh? Kwamba katika adabu za kuenda unatakikana uende kwa unyenyekevu, wala usitie mbwembwe, kwa kuwa umevaa mokasi zako, tena suruali kwa huku unakanyagia, tena mkono kule, mikono isikuguse, unaringa, tumbo liko mbele, mkono uko kwake. Hii ni hali ngumu, ni hali ya watu watakaoingia motoni. Rawahu Ahmadu, ameipokea hadithi hiyo Imamu Ahmad. Mefahamiana vizuri. Hadithi ya 105, an Abdillah bin Amri, hadithi kutoka kwa Abdillah bin Amri radhiyallahu anhuma, awairadhi Mwenyezi Mungu wa ili hao, kala, kasema kala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishukie juu yake. Yuhsharu almutakabbiruna, watafufuliwa watu wenye kibri. Yuhsharu almutakabbiruna, watafufuliwa watu wenye kibri. Na nini kibri? Ni kukataa haki na kuwadharau watu kwa kujiona labda una hali fulani, mwekundu mwenzako ni mweusi, mnene mwenzako ni mwembamba, au mrefu mwenzako ni mfupi, au una mali ukafikiria kwamba mali ndiyo utukufu wa mtu, kupewa mali, au una cheo ukawa unajiona huwezi kuambiwa lolote na mtu wa chini yako, au pengine una ilmu ndiyo ambayo imekufanyisha kibri, unawadharau wengine kwa kuwa hawajui lolote, au kwa sababu ya ujinga uliokuwa nao ukawa unawadharau wenye kujua na kujiona wewe ni bora. Hiyo yote ni, hizo zote ni aina za kibri. Sasa Mtume anasema yuhsharu almutakabbiruna, watafufuliwa watu wenye kibri yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, amthala dharri, wakiwa na mfano wa sisimizi wadogo, fi suwari rijali, wakiwa fi suwari nasi, wakiwa kwenye sura za watu. Watafufuliwa wadogo wakiwa na sura za watu, tena udogo wenyewe kama sisimizi. Tena kwa riwaya nyingine, yatauhumu nnasu, watu watakuwa wanawakanyaga. Wako kama visisimizi hivi, lakini sura zao ni za watu, lakini yatauhumu nnasu, watu wengine watakuwa wanawakanyaga. Yaluhum kullu shay'in, kitawapandia juu kila kitu, minassaghari, katika udogo, yani ile kudhalilika kutakuwa kuko juu yao kwa kila kitu. Yaluhum kullu shay'in minassaghari, kitawakalia juu wao kila kitu kwa ule udogo waliokuwa nao. Ndio ile riwaya nyingine kwamba yatauhumun nasu, watu wengine watakuwa na wakanyaga. Kwa riwaya hii yaaluhum kullu shay'in, kitawakalia juu kila kitu, minasighari, kwa ule udogo waliokuwa nao. Baada ya hapo, yusakuna ila sijinin finnari, wataongozwa na wapelekwe kwenye gereza liliyoko motoni. Yukalu lahu, linaitwa gereza hilo Bulas, linaitwa Bulas. Mmeliona hilo jina? Gereza hilo linaitwa nini? Bulas. Linafanana fanana na majina mengine, lakini tena wallahu aalam, sababu majina mengine na siri yake haya. Yukalu lahu, linaitwa gereza hilo Bulas, linaitwa Bulas. Yaaluhum narul anyari, utawakalia juu moto wa moto, itakuwa wako chini, moto uko kwa juu, kina kikubwa. Yaaluhum narul anyari, utawakalia juu wao moto wa moto. Yusqauna min tinatil khabali, na watanyeshwa usaha wa watu wa motoni ambao unaitwa uswarati ahli nari, yale majasho usaha wa watu wa motoni watanyweshwa wao. Rawahu al-Baihaqi, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Baihaqi. Yusakuna yusqauna, watanyweshwa, yusqauna, watanyweshwa, min tinati alkhabali, usaha wa watu wa motoni ambao ndo unaitwa usarati ahli nari, majasho ya watu wa motoni, ile kukamuka kwao kwa moto, watatoa majasho. Wazinifu watakuwa wanatoa usaha, utafanya mto, watanyweshwa wao watu waliokuwa wana kibri. Rawahu al-Baihaqi, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Baihaqi. Kwa hiyo kinachofahamika kwenye hadithi hii ni kujitahadhari sana mtu kutokana na aina yoyote ya kibri, kwa sababu matokeo yake siyo mazuri, na mwanzilishi wa kibri ni Ibilisi alaihi lana. Na kwa gonjwa hili limekuwa ni gumu, ni vigumu kumtoka mtu, kwa sababu mwanzilishi wake hakujuta wala hakuwa na azma ya kutubia juu ya kosa alilolifanya.
Kwa hiyo kulingana na muda wetu tutaweka kwenye hadithi hiyo, na almuhimu kama tunavyokariri ni kujilazimisha na kukwepa maradhi haya mabaya kuliko maradhi yote unayojua wewe hapa duniani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.